Hey, karibu tena katika Kevin Online. Leo tutakuwa na mada tofauti na mada ambayo ni muhimu sana kwa naisikiliza. Ni mada ambayo tunajaribu kujadili kwamba ni kwa nini tusiruhusu ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo unaweza kujiuliza swali, kuna madhara gani ya kuruhusu ndoa za jinsia moja Afrika? Kama tukiruhusu basi tutakuwa na madhara gani? Kwa ni jambo ambalo tunaenda kulidiscuss leo. Na kabla sijaendelea mbele sana, nijibu swali la mwenzetu aliyeuliza kuhusu mada ambayo nilikuwa niongelea, ambayo nilikuwa naiongelea kuhusu dini mbili ambazo zinapingana na ukweli, zinapingana na uhalisia wa mambo ambayo tunatakiwa yaende. Kwamba nikazungumzia kuhusu environmentalism, nikazungumzia kuhusu antinatalism, kwamba ni vitu ambavyo ni dini ambazo zinakinzana. Kama ulikuwa hujaangalia iliyopita, tafuta tu katika video za hii channel, utakuta dini mbili ambazo zinakinzana na ukweli, utaiangalia na utapata ufafanuzi wake. Lakini swali lilikuwa limelenga kwenye ile environmentalism na antinatalism. Akawa anauliza kwamba sasa tunapotumia wanyama, kwa mfano tunatumia nyani kutest dawa, tunatumia panzi kwenye maabara kutest dawa. Ni daktari, nasomea udaktari, lakini hivi vitu navifahamu. Na wakati mwingine ukiangalia kama kimaadili kama tunakiuka maadili. Sasa unaweza kusema kwamba kwa sababu environmentalism na antinatalism na wenyewe hawali nyama, wanasema kwamba tunatesa wanyama, tunapowapika wanyama wanahisi vibaya. Umeona? Sasa hata kama tuna ile sense ya kusema kwamba tujaribu dawa pengine na madhara kwa wanyama, baadaye tuje kutumia kwa wanadamu, bado wenyewe wanaikataa na wanaipinga, haitakiwi na vitu kama hivyo. Na ile hata kuvaa saa, hata kuvaa viatu vya ngozi za wanyama, yaani wenyewe wanasema wapo against kabisa na hivi vitu, na wenyewe wanachojaribu kwamba tu kuisave dunia. Kwa wenyewe wanachotaka ni kwamba tumwangamize mwanadamu, tuisave dunia. Na upande mwingine wa dini ambayo tunajua ya Kristo, hata Waislamu nadhani uko hivyo hivyo, na kwamba tunaweza tukachukua mnyama ili amsaidie mwanadamu. Kwa ni jambo ambalo linakubalika kwamba kumchukua mnyama, ukachukua mnyama ukaanza ukatest dawa kwenye maabara, ukaangalia kama ugonjwa fulani, kwa mfano mwanadamu anapata ugonjwa, unataka kufanya uchunguzi juu ya ugonjwa fulani, tunawatumia wanyama kwamba waangalie wale wadudu ndani ya damu, waangalie vitu. Mimi ni daktari, nafahamu sana mambo na nafanya sana, na ukiangalia ni jambo ambalo mtu akicomplain sijui ni haki kwa wanyama wafanyie haki, unaweza kaenda kukubaliana naye, lakini ni jambo ambalo la kawaida na Mungu mwenyewe ameliruhusu kwamba na Biblia imeruhusu hilo jambo. Ukiangalia kwamba hii sense tu ya kuchukua mnyama, resource kutoka kwa mnyama kumsaidia mwanadamu inaleta sense. Kwa mfano, Mungu mwenyewe alianzisha katika ile bustani ya Eden mwanadamu baada ya kuasi alijikuta yuko mtupu, lakini Mungu akachinja mnyama akatengeneza mavazi akampa, akavaa na akavaa. Kwa ni jambo ambalo linaleta sense. Na kuhusu mimea, je, mimea Mungu aliruhusu tutumie mimea. Na kuhusu tunavyokula nyama, Mungu aliruhusu baada ya gharika, Mungu aliruhusu kwamba tule na nyama, lakini hakuruhusu kitu kimoja. Alisema kwamba msile nyama pamoja na uhai wake, kwamba tusile damu ya mnyama. Kwa hiyo unapokula damu ya mnyama ni kosa. Sababu ni nini? Unaweza ka scroll down kati ya episodes za kwanza kabisa nikaa nimeongelea hili jambo kwamba kwenye damu ya mnyama kuna nini, kuna kwa kifupi tu kuna uhai mwanadamu, na kila uhai wa kiumbe ndio unaishi unakaa kwenye damu. Mungu kameweka kwenye damu uhai wa kitu. Kwa unapokula damu inamaanisha kwamba moja kwa moja unakuwa nini? Unatumia unachukua ule uhai wa mnyama, na unaweza kuwa unaishia kuwa na tabia mbaya kwa sababu ya hivi vitu, ukapata magonjwa kwa sababu ya hivi vitu ambavyo unakuwa umekiuka. Na tuendelee na mada ambayo iliyopo kwamba kutakuwa na madhara gani sasa ambayo yataweza kaletwa kwa hii kitu ya ndoa za jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja Afrika. Sasa kutakuwa na madhara gani? Kwanza kabisa kuna, nianza kusomea tu vyote ni ambavyo nime lay out hapa, nikasema kuna population, jamii isiyojali, malezi itakuwa magumu, kizazi ambacho kijali, uhalifu, Biblia itakuwa inadhaulika, uchumi utadorora, magonjwa yatakuwa mengi, dini za hatari zinaweza zikatokea na hatima mbaya ya dunia, kwamba tutakuwa na hatima mbaya. Lakini sasa naanza kukielezea jambo moja baada ya nyingine. Kwanza hii sense ya depopulation. Depopulation itakujaje? Depopulation inakuja kwamba kwa sababu tunajua kwamba wote tunajua kwamba ili kiumbe kitokee lazima mbegu za kiume na za kike zitokee. Sasa kuna mapenzi ya jinsia moja. Kwa mfano mwanaume na mwanaume hawezi kutoa hizo mbegu za aina mbili tofauti. Lazima atamhitaji mwanamke, na mwanamke kwa mwanamke lazima anahitaji mwanamke lazima ahitaji mwanaume na mwanamke lazima ahitaji mwanamke lazima ahitaji mwanaume na mwanaume lazima ahitaji mwanamke ili uzazi uendelee. Kwa sababu mapenzi ya jinsia moja ni ndoa ambayo haina population, amani haina population, kwamba ni kitu ambacho hatutegemei kwamba mtoto akatoka kwenye ile familia, labda wa adapt. Na ukiangalia naleta sense kwamba siku zile ambazo nilikuwa nimeongelea kuhusu dini ambazo zinakinzana na uhalisia, inaleta sense kwamba mjengo wake ni mmoja, mjengo wake ni mmoja kwa sababu yote hizi dini na hii ideology inatoka kwenye hizo hizo mambo, kwamba dunia ambayo inakataza kwamba tusizaa watoto na nani, solution ni ipi? Ni ile ya kufunga vizazi, ni ile ya kufanya mapenzi ya kufunga ndoa za jinsia moja ili kutimiza tu ile sexual urge iishie kwa mtindo huo, ile masturbation, zote zote zinaishia kwa kwamba lengo kubwa ni kudepopulate ili ionekane kwamba dunia inajaa watu. Na unaweza kusema inaleta sense kwamba tukiwa wachache duniani basi uchumi utaongezeka nini, lakini ni kitu ambacho ni against kabisa na Biblia na ni uongo. Sio kwamba tukiwa wachache ndo tutakuwa na uchumi mwingi, bali uchumi wetu utadorora zaidi. Na ukiangalia kwa nini, ukiangalia katika episode za nyuma ambazo nimeziongelea unaweza kupata hivyo na nani. Na ukiangalia hivyo vyote vinapinga tu ule yale mafundisho ya kibiblia. Umeona kwamba Biblia ikawa imesema tuka conquer the world, kwamba be fruitful and multiply, kwamba lengo kubwa ni kwamba kuzalisha na sisi wenyewe tuongezeke. Lengo kubwa ku conquer the world, kwamba dunia iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu na mwanadamu aliyoko juu ya vyote, kwamba na alitakiwa conquer the world, yani katika kila sehemu ya dunia lazima awepo. Sasa ukisema kwamba to depopulate inakuwa inaenda kinyume na lengo kubwa la Mungu kutuweka sisi wanadamu hapa chini. Kwa moja kwa moja ni kufuru hiyo. Na jamii ambayo haitajali, kwa sababu pia ni kufuru na itakuwa imekiuka yale mafundisho ya Mungu ambayo maagizo ya Mungu ambayo anayasema kwa mwanadamu. Basi jamii ambayo itakuwa haijali kuhusu Mungu na haijali kuhusu maadili, haijali mambo mengi, itakuwa haijali kwamba wenyewe hawana hofu, ni watajifanyia tu mambo bila hofu. Kwa kutakuwa hamna base ya ethics au maadili, tutaanza kufundisha wapi? Kwa sababu kama vitabu ambavyo tunavitumia wanadamu kama kutufundisha kama maadili tunatakiwa tuendeje, tumevidharau. Sasa tutatumia base gani ili kuelezea hayo maadili sasa? Kwa unakuta kwamba ni jambo ambalo lipo kinyume kabisa na kweli ambavyo unatakiwa mambo yanatakiwa aende. Kwa na jambo la tatu ni malezi yatakuwa magumu. Malezi yatakuwa magumu kwa sababu ya nini? Hatutakuwa na base ya kusema kwamba mfundishe mtoto katika njia hizi, kwamba utakuwa na principles gani ambazo wewe vitamfanya mtu awe na tabia nzuri, maadili mazuri, ajiheshimu yeye kama yeye, alivyo, aishi maisha ya protective life. Kwa kutakuwa hamna base yote, kwa sababu tushavunja ile uhusiano na kitabu cha Mungu ambavyo kinavyotueleza. Sasa tutakachobakia ni sisi wenyewe kwamba wanadamu afanye kile ambacho inataka, ni kile kitu ambacho anasema kwamba nini, haki sijui za wanadamu si nini, lakini haki na uhuru wa mwanadamu, lakini ni kitu ambacho mwanadamu hatakiwi kuwa huru kivile. Bado mpaka saizi bado tuna uhuru mwingi, sababu every man have free wills, lakini sasa wills zake zinaweza zikawa zina madhara au hazina madhara. Kama akienda na sasa na ulimwengu unavyo nani nature inavyokubaliana, basi hizo wills zake haziwezi kuwa na madhara. Lakini kama ataenda kinyume na nature, basi wills zake hizo zitakuwa moja kwa moja zina madhara kwake. Na vivyo hivyo katika hili jambo lipo kabisa kinyume na nature, linakuwa kinyume na nature, na moja kwa moja tuna expect madhara makubwa sana. Kwa mfano kama haya ambayo tunajaribu kuyatolea. Na vile vile uhalifu mwingi utakuwa na unaongezeka. Kwa mfano katika swala la uhalifu utatia ndani wizi, kwa sababu hamna anayejali. Umeona? Utatia ndani wa mauaji, kwa sababu hakuna maadili, no one cares. Umeona? Na kutakuwa na unyanyasaji. Umeona? Unyanyasaji huo utakuta kwamba mtu kumfanyia mtu fulani vibaya ni kawaida. Umeona? Ni kwa sababu tumeshavuka ile mipaka ambayo Mungu alikuwa ametuwekea kama sisi wanadamu ambao ili tuwe safi duniani hapa, basi tunatakiwa tuendelee katika mipaka fulani. Sasa tukishaivuka ile mipaka, basi madhara lazima tuyakubali. Alafu kitu kingine basi moja kwa moja, kwa sababu tutakuwa hatuna haja ya kujifunza maneno ya Mungu, basi Biblia moja kwa moja itadharaulika na vitabu vingine vya dini. Sidhani Uislamu, sidhani kama unakubaliana na haya mambo, basi vitadharaulika. Na Biblia ikadharaulika. Sasa Biblia ikidharaulika, nini kitatokea? Kuna dini zingine ambazo zitatokea, kwa sababu mwanadamu ana asili ya kuabudu. Umeona, hata kama ukasema kwamba uamini kuhusu Mungu, lakini obvious lazima utakuwa na asili ya kwa, yani kuadore, kwamba utakuwa lazima ujaribu kutafuta kwamba kuna kitu kingine ambacho kina uwezo zaidi yako, kwamba wewe sio limit. Umeona? Kwa sababu ukiangalia kwamba je, ukaanza kufikiria tu kwamba mimi nani aliyeviumba hivi vitu, nani aliyeviorganize hivi vitu, lazima utakuwa na something ya adoration, kwamba lazima utakuwa na nini, utakuwa na sense ya kutaka kuabudu. Kwa wanadamu tuna ile urge ya kuabudu. Sasa hapa tukadharau hii dini ambayo ipo ya Kristo au Uislamu, basi kutakuwa na dini zingine za hatari. Dini nyingi ambazo zipo saizi ambazo zimeibuka hivi karibuni, kwa mfano kuna Scientology, Antinatalism, Environmentalism ambazo sikuwa nimeongea nini ile wale ambao waamini kuhusu Mungu, atheist. Wapo, zipo nyingi, ndipo dini kibao ambazo zimekuja saizi ambazo zina mlengo tu na nani, chimbuko lake ni kwa sababu tu nini, kuisahau mafundisho ya Biblia. Umeona? Na lengo la kubwa ni kwenda kinyume na hizi mambo. Na kitu kingine ni uchumi utakuwa umedorora. Umeona? Kama uchumi, kama kutakuwa na wizi, kama kutakuwa na uhalifu, hakuna maadili, kutakuwa na rushwa, basi uchumi utadorora. Ni kwa vile kwa sababu tumeshavunja principles za ethics. Labda nikwambie hakuna kitabu ambacho kinaweza kikabadilisha maisha ya mwanadamu kama Biblia. Hakuna. Kwamba hakuna kitabu ambacho kimeelezea kila part ya mwanadamu au kila sifia, yani kila sehemu, kila mwanadamu ambacho anakitaka. Biblia imeeleza kiundani sana. Na lengo labda tu ni kwamba tu wanadamu wa saizi, kizazi cha saizi ni kizembe sana kusoma Biblia. Kuna mtu mwingine hata kumwambia kitabu cha Mwanzo ni cha ngapi katika listi ya Biblia, hawezi kukuambia. Au kitabu cha Kutoka au kitabu cha nani au kitabu cha Samueli hawezi kutaja, yani hata kusema tu kipo kwenye kundi gani, labda kitabu cha Musa aliandika vitabu vingapi, au kwa sema kwamba vitaje vitabu vya tano vya Musa hawezi kuvitaja, au vitabu vya manabii au Danieli ni nani katika Biblia hawezi kutaja. Umeona? Au kitabu cha mwisho katika Biblia ni kitabu gani hawezi kutaja, kwa sababu kunakuwa yani Biblia saizi, yani dunia saizi wengi wanaosoma Biblia ni wachache sana. Umeona? Na vivyo hivyo kama tukaanza kudharau hiki kitu, basi tutakuwa hatuna principles ambazo tunazifuata katika maisha, na uchumi basi utadorora, kwa sababu population itakuwa imepungua. Kama nilivyokuambia kwamba kuna connection kati ya depopulation na uchumi. Population ndio inayotengeneza market. Hauwezi ukasema kwamba una uchumi mzuri bila consumers.
Kwamba kama kuna lengo la supply na consumers, suppliers and consumers ndo wanaotengeneza soko, na business inatengenezwa na connection ya watu. Sasa kama hakuna connection ya watu au kama so supplier na consumer, basi hakuna uchumi hapo. So kujidanganya kwamba ili turuhusu ya mambo ili tuwe na uchumi mzuri, uchumi wetu utapanda, ni kitu ambacho ni cha kujidanganya. China walijaribu kusema kwamba kila mmoja awe na mtoto mmoja, lakini hiyo ideology ikawa imefeli kwa sababu ni against nature, against nature. Maana na uzuri ni kwamba kizuri ni kwamba China wameshajaribu kujifunza na wameshagundua mapema kwamba vitu ni viovu na havikubaliki na vinaenda kinyume na nature. China saizi ndio wapo mstari wa mbele kupinga hii ndoa za jinsia moja. Ni haizi nchi za Marekani na uchumi wake saizi unashuka, uchumi wa China unapanda. Nchi za Ulaya bado zina henghengi, uchumi wao unashuka. Ni ukiangalia unaweza kusema kwa sababu kwa kuifananisha nchi za Afrika na saizi na zile za Ulaya. Ukiangalia unaweza kusema kwamba kwa sababu Afrika zipo na uchumi mdogo, lakini naweza kuambia kwamba kasi ya kupanda kwa uchumi za nchi za Ulaya, nchi za Marekani imepungua kwa sababu ya hizi mambo. Kwa sababu kwanza hii ushoga imeleta kama kabila jingine, na wewe na mimi hasa Mtanzania utajua kwamba ukabila ni kitu ambacho kinaleta kinyume na maendeleo. Kama kuna kundi jingine, yani kuna makundi makundi. Kwa ni kama kabila la saizi kwamba utakuta kwamba wale wanadai haki za wanawake, kuna hao ambao wanadai haki za ushoga, kuna wale ambao wanadai wanasema wanatetea haki za wanyama. Hayo yote ni kama ni makabila ya kisasa ambao yanakuwa yanaibuka na ni kinyume kabisa na nani na uchumi. Kwa kama kutakuwa na vipingamizi kama hivyo, basi moja kwa moja nini, uchumi utakuwa unadorora. Unaweza kusoma hata list ya saizi utakuta kwamba utaona kwamba kasi ya kupanda kwa uchumi kwa Wamarekani na nchi zingine za magharibi za Ulaya utakuwa unashuka kulinganisha na nani, na China ambayo inakuja kwa kasi, kwa sababu China kuna maadili sana, maadili sana, na kila mtu anajibidisha sana kufanya kazi na kutafuta kile ambacho kinamfanya kimemleta duniani. Ni kitu ambacho ushoga ni kitu ambacho China kinaruhusiwa na kimekatazwa kabisa. Yaani ikionekana unafanya hivyo basi unahukumiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tujifunze sana, na kama tutakuwa tunapangiwa si zawadi nono si nini, hivi vitu havipo. Na kitu kingine, dini zingine za hatari zitaibuka ambazo nadhani nimeshaitaja, Scientology si nini, basi na kitu kingine ni magonjwa. Renki ya magonjwa itaongezeka sana kama tutaruhusu hivi vitu. Kwa nini? Kwa nini? Achana, tupilia mbali yale magonjwa ambayo yanaenezwa kwa njia ya ngono, tupilia mbali. Kwa sababu kutakuwa na hiki kitu, kitakuwa na hiki kitu wizi, mauaji, afu kutakuwa na jamii ambayo haijali, malezi yatakuwa ni magumu, uchumi utakuwa umedorora, basi tutakuwa tutashindwa kuzuia kitu kikubwa ambacho ni ugonjwa. Magonjwa tutakuwa tunashindwa kuyazuia. Hata umaskini unapokuja tunakuwa tunashindwa kuyazuia kwa sababu kuna vipingamizi vingi. Utakuta kwamba kuna zile hiyo kabila huu ambao wa kisasa huu, kuna wanawake, sijui kuna nini, kuna kundi gani, kuna kundi gani, kuna siasa, sijui nini. Hivi vyote vitakuwa vinanyunya nchi ambavyo vitakuwa nashindwa kufanya mambo mengi ya muhimu, ni kwa kama vile kutunza afya, mambo mengine. Na Biblia imeeleza sana kiupana sana kuhusu mambo ya afya. Nadhani hata Biblia, hata Qur'ani kwa wale ambao ni Waislamu wameeleza sana, lakini mimi sio msomaji sana wa Qur'ani, lakini naelezea kwa sababu kitabu cha Biblia nimekieleza, kimeeleza sana kuhusu afya, imeeleza sana mengi sana, imeeleza mengi sana. Kwa unakuta kwamba Biblia imekueleza jinsi ya kula, Biblia imeeleza jinsi ya kubehave namna fulani. Kwa ukifuata zile principles ambazo Biblia ambazo zimefanya layout, basi na ndo unaweza unaepuka mambo na ile kuwa tuna A6, jamii kama na A6 ni nzuri, basi tutakuwa na nani. Na kitu kingine ni hatima mbaya, hatima mbaya ya dunia, jambo ambalo kwenye leo ya tangu ambayo nimesemea Ni hatima mbaya ya dunia. Basi kama kutakuwa na uhalifu nini na hii sayansi inapoongezeka, mabomu ya nyuklia, basi mwisho wa siku tutajikuta sisi wenyewe, kwa sababu tutakuwa hakuna mtu ambaye anataka mwenzake aendelee na wizi, mauaji, unyanyasaji. Basi tutakuwa na hatima mbaya. Mwisho wa siku tunaweza hata tukajimaliza wenyewe duniani hapa, kila mmoja akamaliza, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa anajali na uhalifu utakuwa mwingi. Labda nikwambie tu, ukiangalia tu sababu nyingi za wahalifu au wale watu wahalifu ambao wanakuja baadaye wanakuwa wanatishia sana taifa. Hata kama angalia hata nchi za Marekani wapi, angalia wale watu ambao wanajihusisha kwenye uhalifu, utakuta ana historia ambayo labda alikuwa, yani wakati anakuwa baba alikuwa kwenye familia ya mzazi mmoja, labda mama tu peke yake, umeona, au familia ikawa imesahau kuhusu malezi, au unakuta kwamba alikuwa amejifunza hizo tabia akiwa shule. Kwa unakuta kwamba kitu familia kinajenga bezi kubwa ya jamii nzuri. Familia itajengwa na baba, mama na watoto. Sasa familia hizi hujengwa mama, mama na watoto. Kitu hicho kitu hakipo, au baba, baba na watoto. Hicho kitu hakipo. Umeona? Kwa hiyo lazima kulikuwa na baba, mama pale na watoto, basi ndio najenga familia na unit ile ambayo itakuwa inatengeneza maadili sasa na jamii ambayo itatoka itakuwa na nzuri. Lakini sasa kama ikatoka mbegu mbaya huku chini, basi moja kwa moja nini? Tutegemee madhara na hatima mbaya kubwa, tena kubwa sana ya nini? Ya dunia. Na kitu ambacho tutakuta hatuwezi hata kukipinga wakati mwingine, kama hilo jambo tu likawa limeingia ndani ya kitu. Sasa nijaribu kuona wewe unasemaje kuhusu jambo hapo chini ndani ya comments zako, wewe unasemaje, ili tupate mpana zaidi, kwa sababu yapo mambo mengi sana. Achilia mbali vitu vichache ambavyo nimesema, ambavyo vitu vipo 10 na kusema vingine, vipo vingi, vipo vingi sana. Jaribu kusema wewe kama wewe, tuone tunapataje ufumbuzi juu ya hili. Na labda tu nikwambie ni muhimu sana kama ukawa umefanya subscription kwenye kitu, kwa sababu utakuwa hupati shida kutafuta kama kitu kipya kimetokea, na sio lazima mpate link, kwa sababu ni obvious kila mara nyingi, kila Jumamosi na kila weekend, na wakati mwingine katikati ya wiki kila Jumatano huwa na upload nani nyingi. Kwa kama kuna vitu ambavyo vimekuwa vimekupita, basi na ukuwepo na muda, basi unatafuta tu kwenye subscription zako pale, unatafuta nini kipya, basi unapata. Na kama kwa tani notification, basi nakuletea notification na kuwa unapata taarifa muda ambacho kitu kinafanyika. Na siwezi nikasema exactly kwamba lazima siku fulani muda huu ndio nitakuwa natoa hivi vitu. So exactly, kwa sababu bado nipo shuleni na wakati mwingine unakuta na face vitu fulani, matatizo fulani ya labda kuna mtihani. Siwezi nikasema nikae ku upload au kufanya nini, basi lazima nisome kwa ajili ya mtihani. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ukafanya subscription na ukilike video. Nini muhimu wa kulike video? Unakuta kwamba muhimu wake ni kwamba kuna discoverability of channel, yani kwamba channel kuonekana inakuwa ni rahisi, kwa sababu kama likes zinapotokea nyingi, basi kwenye ile suggested channels ambazo zinaweza kaa watu wanaziangalia, basi inakuwa ni rahisi sana. Kwa fanya hivyo, kama umefaidika na hivi vitu, basi comment, na kama kutakuwa na majadiliano mengine unaweza kanifa ka suggest WhatsApp au kwenye Facebook page, inakuwa nani. Lakini pia kuna website ambayo ipo ambayo na kuna mambo mengi wanaongea ambao naongea naweka katika maandishi, unaweza kuyasoma kule. Nimeweka link hapo kwenye description ya video, unaweza katafuta ni kevinonline.simdif.com, ambapo utakuja kwenye page moja kwa moja ambayo inakuletea nda katika ile page web page, basi kuna page nyingine za ndani ambazo unaweza kupata katika upande wako wa kushoto, utakuta zile page, kuna uchumi, masomo katika Biblia, mambo mengi ambayo unaweza kujifunza kupitia hapo. Kwa mpaka wakati mwingine, na tujaribu tu Mada nyingine ambayo ijayo, hata labda kesho au ngapi, nikipata mada ambayo nitakuwa naongelea mambo ya Scientology. Ni dini ambayo nimeitaja katika hizi list ambazo dini ambazo zinaweza ikaja, labda wengi hawaelewi maana Scientology ni nini, hii dini gani, dini gani. Basi ni mada ambayo inafuata. Tukutane tena baadaye.